Ya Kusini ilipata uhuru mwaka 94. Hapana. Afrika Kusini became a republic in 1910 May 31. Na Zimbabwe ilipata utawala wa ndani kutoka kwa kizazi cha wazungu waliolowea kule tangu mwaka 1650, walipata uhuru kupitia Ian Smith mwaka 65. Kwa hiyo hizo nchi zilikuwa zina serikali ambazo legally zilikuwepo but were not legitimate governments. Kama hapa kwetu tulivyo na kiini macho kinaitwa uchaguzi, lakini hiyo tume inayosimamia is neither legitimate nor principled. Ni kachombo kapo kale ka mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi anakaweka pale kachombo kake. Sasa tulipoteza rasilimali nyingi, hasa nyie mliokuwa vijana wakati huo. Watu Nyerere akaanzisha na kaunda kitu kinaitwa frontline states ambazo lengo ilikuwa kuleta utawala wa wengi kule Afrika Kusini, Namibia na Zimbabwe. Alipigana hicho, tukapoteza rasilimali, jasho na watu. Mzee Duni mnakumbuka. Leo Nyerere makaburu aliyokuwa anawapiga vita, leo kuna kagenge kadogo hapa, sisemi CCM wote, kuna kagenge ka viongozi wa CCM wanataka kuongoza nchi kikaburu, na kuhakikishia we will surmount all the unjust hills and we will be there and the democracy will prevail. Kwa kuyasema haya naomba sasa kwa heshima kabisa nichukue nafasi hii kumkaribisha kiongozi wa chama ili aongee nanyi machache. Ndugu Zuberi Kabwe, karibu.
Kaimu Katibu Mkuu, viongozi wa ngazi mbalimbali na wanachama watarajiwa. Ninachotaka kukikabidhi hapa sio lundo la kadi, lakini tunakabidhi salamu kwa bwana mkubwa. Sasa kiongozi utaamua utaratibu wa kufanya kwa salamu hizi, na katika maelezo ambayo mwenyekiti ameyaeleza kwa urefu sana, jibu lake kuna mwandishi mmoja alisema hivi: "Nothing except exploitation and injustice may separate people, but nothing can unite people to more than the community of ideas as an aspiration to justice." Tunataka haki. Kwa hivyo kiongozi, hizi kadi ni mpya kabisa, wala hata hazijaguswa, chache tu, lakini nimeambiwa ni kukabidhi. Profesa, wewe ni mjomba wako, rafiki yako, sasa utajua namna ambavyo utaweza kumpatia. Mheshimiwa, naomba tu nikukabidhi hizi kadi hizi, kama atakuwa na ubavu wa kupata wanachama wapya basi anaweza akawakabidhi. Kama atakuwa hana basi itakuwa na hizi bendera mpya kabisa, utaamua mwenyewe namna ya kufanya. Kiongozi, ni hayo tu nitaka tu niyawasilisha. Asante sana.
Asante sana. Subiri kidogo. Asante sana. Sasa tunaenda kwenye zoezi la kihistoria na maelezo mafupi sana. Maalim, sisi tulipozindua hiki chama tulitenga kadi maalumu ambazo viongozi wetu mbalimbali walizichukua, lakini kwa premium. Baadhi ya wale viongozi wetu waliozichukua kwa premium walikumbwa kumbwa na madhoruba hapa katikati. Sasa wakati jana tunajadiliana, tunakusanya kadi, kiongozi mmoja akasema, lakini kwanza tuna kadi ambazo zinapaswa kuwa reissued kwa sababu watu wake hawapo. Lakini tukaulizana, Unaziriishu, maana zile kadi zilitoka kwa premium, lazima zikombolewe kwa premium. Haikuchukua dakika mbili, baadhi ya wanachama wetu na viongozi wetu wakasema mimi nakomboa. Sasa mwanachama wetu mmoja na ni mwenyekiti wetu wa kamati ya mambo ya nje anaitwa ndugu Venance Msebo, yeye alisema anakomboa kadi atakayopewa Maalim, na ameikomboa hiyo kadi kwa malipo ya kadi na malipo ya ada ya miaka 10 na ziada. Labda Venance atapata nafasi baadaye atampa mkono Maalim. Sasa nilikuwa naomba kadi hiyo ndugu Wado anipatie ili niweze kufungua mlango kwa kumkabidhi Maalim. Kwa wale ambao walio karibu wataona ni kadi namba ngapi. Labda makamu mwenyekiti bara atusomee ni kadi namba ngapi.
Kadi namba 1.
Ni kadi namba 1. Sasa sijui kama mtataka tuambie ilikuwa ni ya nani. Haikuwa yangu. Haikuwa yangu. Maana yake mimi kadi yangu ni namba 8. Nilichagua namba 8 kwa sababu kuna mchezaji mmoja wa Liverpool nilikuwa nampenda sana anaitwa Steven Gerrard. Alikuwa anavaa namba 8. Sasa kuna mtu yeye aliwahi namba 1. Na Venance akasema hapana, kwa heshima hii na historia tunayoweka, kadi hii namba 1 inakwenda kwa Maalim Seif Sharif Hamad. Naomba nikukabidhi kadi yako Maalim. Asante sana. Asante. Asante sana. Nashukuru sana. Ya katiba na sheria ya chama. Yeye nadhani ana urafiki na watu hao kwa sababu yeye amekomboa kadi mbili. Kadi namba 6 na kadi namba ngapi? Ni ndugu Omar, wakili Omar, rais wa ZLS Zanzibar, chama cha wanasheria Zanzibar. Yeye amekomboa kadi namba 4 ambayo sasa tutaomba, kwa sababu tunajua aliyemkombolea hajafika, tutaomba mtateua mtu atakayeichukua kwa niaba yake, Mansuri Yusuf Himid. Sawa. Halafu pia alikomboa kadi, maana yake kulikuwa kuna mchakato fulani, alifanya kazi kwa karibu sana na Maalim Abubakar, kwa hiyo akakomboa kadi ya Maalim Abubakar. Sasa ndio namba 6. Ya Maalim Abubakar ilikuwa kadi namba ngapi? Naomba mnitajie hapo, maana ndio za Omar hizo. Aha, alikomboa kadi namba 13 ambayo ni ya Maalim Abubakar. Naomba mwenyekiti mwenza mwenzio alisema yeye anatoa hii kadi kwa ajili yako. Asante sana. Na yeye pia amelipia kadi na amelipia miaka 10. Halafu mwanachama wetu mwingine kadi namba 6 ya Nasor Mazrui na kadi ya pili uliokomboa Sefu namba ngapi? Namba 17 ya Ismail Jusaladu. Kwa nilikuwa naomba kadi namba 6 na kadi namba 7. 17. Karibu sana. Jusa. Najua umekaa mbali lakini huna namna. Rafiki yako Seif Abdalla Hassan hakutaka apitwe.
Karibu sana. Asante.
ACT Wazalendo! ACT Wazalendo!
Sasa mimi niliomba Babduni asiguswe, na mbunge mwenzangu wa zamani sijamuona, Fatma Fereji yuko safarini, atamchukulia mtu. Babduni sijui kwa nini imetokea kadi namba 10. Sasa wewe ni mane, tulikuwa tunanyang'anyana. Kuna kadi sasa, sijui watapanga mstari tuanze sasa kutoa, kwa sababu kadi yangu ya Bashange, yeah. Kadi yangu ya ndugu Bashange nilikuwa nimeiacha, ndio maana nilikuwa naangalia hapa iko umefunikwa na mali mako namba 2 hapa. Hii pia ni yangu hii na imelipiwa miaka 10. Karibu sana ndugu Bashange. Asante sana.
ACT!
Wewe sasa hiyo. Haya. Namba 18. Mimi na Bashange pamoja na ndugu Bimani. Sawa sawa. Pamoja na Bimani tulifungua kesi ile ya kupinga mswada wa sheria ya vyama vya siasa. Kwa hiyo katika ile orodha yangu ile nilikuwa pamoja na Jumaduni na Fatma Fereji, nilikuwa na Bashange na Bimani. Sasa Bimani najua ana kazi maalum inaendelea huko. Kwa hiyo nitaomba pia tutaangalia kama tutaenda kumkabidhia kule au whatever, lakini kadi yake tayari ipo, nikamkabidhi mwenyewe kule. Na naibu katibu mkuu Zanzibar, yeye aliomba aachiwe ndugu Hamad Masud. Ndugu Hamad Masud na yeye vile vile na kanisitiza hapa, sio tu ameshalipa na ada miaka 10. Karibu sana. Natambua uwepo wa mwenyekiti wa chama cha Chauma. Natambua uwepo wa mwenyekiti wa chama cha Chauma ndugu Hashim Rungwe kwa niaba ya vyama 10 vya upinzani ambao tunafanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba tunahami demokrasia yetu. Mheshimiwa Rungwe, karibu sana, na tutakuomba utasalimia kidogo. Karibu sana Mheshimiwa Rungwe. Sasa wafuatao wote wali ndio najua mzee Khatau Ugande, nina Omar Ali Shekhe, nina mzee Mustafa Wandwi, nina Zahra Ali Hamad, nina Shaweji Mohamed Mketo, nina mzee Abdallah Said Khatau, halafu pia nina Bonafasia Mapunda, nina Najma Khalfan, nina Nurdin Msati, nina Bwamkubwa Buda, nina Rehema Shamtel Lwambo, nina Hassan Abdallah Hassan, na nina Asha Msangi na Ishaka Mchinjita. Naomba sasa kwa mtiririko ule wameshaandikwa humu majina. Okay, sawa. Ndugu Ado anaambia kwamba hazikwenda kwenye ascendance, kwa hiyo haina shida. Kwa hiyo mnaweza kama pishana pishana. Ado anawapendelea jamaa zake wa uenezi Mbarara na Bimani. Kwa hiyo ameanza na Mbarara.
Karibu sana. Asante sana. Ndugu Omar Ali Sheha. Shehe tafadhali. Asante sana brother. Karibu sana. Asante.
ACT Wazalendo.
Ndugu Nurudini Msati. Asante sana.
ACT Wazalendo.
Ndugu Ishaka Mchinjita. Mtama yuko sawa?
ACT Wazalendo.
Dada Kuruthum Mchuchuli. Yaani Kuruthum umeshapata papo kabisa.
ACT Wazalendo.
Ndugu Zahra Ali Hamad. Zahra umeshapata papo kabisa. Ndugu Shaweji Mketo. Le rundo talifikia talipeleka tu. Tutaandika na dispatch kabisa kwamba imepokelewa.
ACT Wazalendo.
Ndugu Rehema Shamte Lwambo. Asante. Asante sana.
ACT Wazalendo.
Ndugu Najma Khalfan. Asante mama, karibu. Asante.
ACT Wazalendo.
Mzee Abdallah Said Khatau. Yupo? Tutampatia. Mzee Mustafa Wandwi. Karibu. Ndio, yeah. RPC Pwani. Karibu sana baba. Asante sana.
ACT Wazalendo. Kio kirabe. Kio kirabe.
Ndugu Bonafasia Mapunda. Karibu sana. Asante sana. Tuna tatu ambazo ya ndio tutazitoa tu, lakini tuna tatu ambazo nimezitaja. Tuna tatu ambazo ile karatasi niliyokuwa nayo hapa ya names ndio nilikuwa na Bwa Mkubwa Buda ya Bwa Mkubwa. Iko hapa ya sawa. Ya. Asante. Protocol. Halafu Asha Msangi mmenipa ya Asha.